Macho ya Rais William Ruto kwa ground. Na nimeona wengi hapa wanaombea mimi.
Mulikeni viatu, akisema hivyo mnamulika viatu.
Sasa
Serikali ya Ruto inagawa viatu.
wacha niwaambie, maana nimesikia.
Serikali ya Ruto inagawa viatu.
Tafadhali speaker, ni mimi ninaongea.
Tunajua.
Nuru Okanga, shut up and listen.
And
Patiana viatu, mtu mwenye anasema shut up and listen, longi ya bibi.
Longia
Sasa nimesikia ati kuna mwanamke Mjaluo eti ameenda kotini, ameenda kotini.
Swali ni gani na hajaongea, ndiye ameanza kuongea. Ndiye ameanza kuongea bwana. Wewe kidogo tu.
Almost wanataka kunisumbua.
Kidogo.
wewe.
Almost Jakababa. Huyu ni macho ya William Samoei Ruto. Macho ya William Samoei Ruto.
Yes.
Tunataka kesho ukikuja, wewe ndio macho. Sasa huyu ndio macho ya William Samoei Ruto. Tunataka serikali ya William Samoei Ruto tulete miguu. Huyu ni macho. Sasa kama macho ndio anakaa hivi, tuambie miguu ya William Samoei Ruto.
Miguu inakaaje? Hebu onyesha viatu ya macho bwana.
Asante, asante. Sasa nimesikia hapa maneno ati kuna mwanamke Mjaluo alipewa mimba na Kiptum. Wacha niwaambie nyinyi watu wa kuzimia. Ukiangalia Rais William
Point of order, Mr. Speaker. Point of order, Mr. Speaker.
Ruto amepambana sana.
Point of order, Mr. Speaker.
Tulia, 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 tulia.
Ai bwana.
Point of order, Mr.
Bwana, tulia hapo, tulia hapo nani.
Speaker. Kindly.
Bwana, nyamaza hapo hivyo. Nyamaza hapo. Deno. Tulia bwana.
Usipige mtu ambaye mwesemewa.
Deno. Hapa tuko kwa bunge. Ah, sawa, tuko kwa bunge. Ukiaddress watu, unasema tu watu wa Azimio ama watu wa Kenya Kwanza.
Sawa.
Mr. Speaker, point of order.
Point of order napewa wewe peke yako.
Yeah, point of order. Mr. Speaker, issue ya Kiptum is not related to Azimio in any manner.
Sitaongea.
So I want this UDA Mongol, before you clarify on your nonsense, keep Azimio out of your mouth.
Hajui kizungu. Hajui kizungu.
Or else ask the government to buy you shoes.
Amevaa longi ya bibi anazungumza.
Serikali haiwezi kununulia viatu na anategemea Azimio.
Sawa sawa, amesikia.
Pumbavu. Kiptum case is not related to Azimio. Point of order.
Sawa Andrew. Amesikia.
Sawa, nimesikia.
Or else utoe hiyo nguo imeraruka kwa mwili yako.
Sawa. Sawa, nimesikia sasa.
Andrew.
Sasa wananchi, ndio naanza sasa, ndio naanza.
Sorry sir. Sorry. I withdraw.
Sasa wananchi, nimesikia kuna mwanamke Mjaluo amesema eti alipewa mimba na Kiptum. Mimi wacha niwaambie bwana, hii matanga ya Kiptum si ya kusimamishwa na mtu yeyote. Na acha niwaambie nyinyi watu wa unasema
Wewe sema watu wako. Hatujui watu unazungumzia.
Najua ni watu wa Azimio, yani wote ni wa kuzimia, hiyo najua.
Point of order, Mr.
Sasa mimi kitu ninataka kusema ni hakuna bana, mimi
Speaker. Point of order, Mr. Speaker. Point of order.
Andrew, tulia pale.
sijaongea.
Andrew.
Oh, we get into the
Acha niongee
Order, Andrew, tulia
floor.
bwana.
pale.
Point of order, Mr.
Sawa, tulia pale Andrew.
Speaker.
Deno, Deno, Deno.
Can you direct the
Deno, Deno,
Utatolewa floor
speaker or
Deno, Deno.
bwana.
speaker?
Si ni watu wa
Deno.
Utatolewa kwa floor.
How is Azimio related to Kiptum?
Bwana.
Hiyo inakuja aje?
Tulieni bwana. Tulia, tulia, tulia.
Bwana, hata sijaongea maswali
Ndio maana viatu yako inanuka.
Tulia, tulia.
Pumbavu. Achana na
We Andrew na wanani tulieni.
Achana Azimio bwana.
sorry sir.
Andrew na nani tulieni hapo bwana.
Sasa nimeachana maneno ya Kiptum.
We Deno. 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 Mimi sina shida na Kiptum.
Nimeachana maneno ya Kiptum.
Nimekuambia tu ukirudia hiyo mara tatu nitakutoa hapa hivi.
Aya,
Bwana wewe
Sisi ndio tutamtoa speaker.
nimeachana na Kiptum sasa.
Ongea viatu yako, achana na Kiptum.
Wacha sasa niende kwa rais.
Haya sasa ongelelea viatu yako.
Sasa wananchi, maana wamesema nisiongee Kiptum, wacha niende kwa kitu ya maana.
Kama uso inakaa nyeusi hivi, matako inakaa aje?